Audhu billahi min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Alhamdulillahi almulku kabla khuluqa kulla ma mulik. Alhamdulillahi almulku ba'da khuluqa kulla ma mulik. Alhamdulillahi almulku ya umayinat almulk liman almulk alyawm. Almulku yawma idhin lillahi alwahid alqahar alazizul jabbar mukashifan likulli kamal mumayyizan likulli jamal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ahiyyakum bi tahiyyati al-islam wa tahiyyati al-iman wa tahiyyatu min indillahi rabbil alamin wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika leo tuna furaha kubwa kwa maana tutaweza kujibu swali ambalo limekuwa liwenye kuulizwa sana katika vichwa vya watu, na hata baadhi ya watu wananitafuta sana kupitia WhatsApp yangu, kupitia Instagram yangu kuniuliza kuhusiana na swala zima la mahusiano ya kimapenzi baina ya binadamu na majini inakuwaje, ndo yapi hayo, yanasimamiwa na nani? Athari zake ni zipi, dalili zake ni vipi, na vipi utaweza kujitibu wewe mwenyewe kutokana na hilo tatizo zito ambalo utakuwa uko nalo. Leo tutazungumzia mahusiano ya kimapenzi baina ya mwanadamu na majini. Hili limekuwa ni swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa ni wenye kuniuliza kupitia mitandao ya kijamii, kupitia simu yangu, kupitia WhatsApp, wakiniuliza shekhe, ni yapi hayo mahusiano ya kimapenzi baina ya mwanadamu na jini, na yanawezekana vipi, na zipi ni dalili ambazo wewe utaweza kujitambua kwamba wewe umeathirika na jini ambaye upo kwenye mahusiano naye. Duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika majini kuna koo 660. Katika koo 660 za majini kuna jini mmoja anaitwa jini mahaba. Kwa hapa kwetu Tanzania tumemzoea kumuita jini mahaba, lakini asili yake jini huyu anaitwa jini ashqi. Jini ashqi ni jini wa namna gani, na ni jini ambaye anaathiri vipi na yukoje? Jini ashqi ama jini mahaba ni jini ambaye amejaliwa ana jinsia sawa na binadamu, kwa maana jini mahaba yuko wa kiume na yuko wa kike, lakini athari zao zinategemea kutokana na jinsia. Haiwezekani jini mahaba wa kiume akawa na mwanamume na jini mahaba wa kike akawa na mwanadamu wa kike. Hapana, wanaathiri kutokana na jinsia. Kwa maana jini mahaba wa kiume ataenda kumwathiri mwanadamu wa kike na jini mahaba wa kike ataenda kumwathiri mwanadamu wa kiume. Sawa? Kwa hiyo jini mahaba wa kiume yeye ataenda kumwathiri mwanadamu wa kike. Vipi atamwathiri mwanadamu wa kike, na vipi jini mahaba wa kiume atamwathiri mwanadamu wa kike? Hii inatokea kwa maana kwanza majini wamejaliwa wao kuweza kuwaingia wanadamu katika njia tofauti. Jini mahaba unaweza kumpata kwa kumkwaa tu. Unaweza ukawa unapita njiani ukakutana na jini mahaba, akakuona, akavutiwa na wewe, akakupenda, akaamua akuingie ili aanze kuishi na wewe. Lakini jini mahaba anaweza kuwa ni wa kutumwa. Hapa kwenye kutumwa ziko njia mbili. Jini mahaba anaweza akatumwa kama jini mahaba, ama unaweza ukatumiwa wewe, mtu akataka kukuua akamtuma jini Subiani, akamtuma jini Makata, akamtuma jini Rubamba, akatuma aina yoyote ya majini ambayo yeye atakuwa anaimiliki katika uchawi, lakini akafika kwako kisha akakupenda pale pale tunamhesabu na yeye kuwa ni jini mahaba, kwa sababu asili yake yeye ni kupenda penda. Vipi sasa utaweza kujitambua kwamba wewe umeathirika na jini mahaba? Ni dalili zipi wewe utaweza kujitambua kwamba wewe mwanadamu wa kiume, wewe mwanadamu wa kike una jini mahaba? Kwanza kazi yake kubwa jini huyu Mwenyezi Mungu ameieleza kwenye Qur'an. Anatuambia yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, kazi yake kubwa yeye ni kufarakanisha ndoa. Kwa maana wanandoa ambao mmojawapo ana jini mahaba hakutokuwa na maelewano ndani ya nyumba. Ukiona ndani ya nyumba yako hakuna maelewano baina mume na mke, hamna jambo lolote lenye kusababisha ugomvi, mnagombana, mnapigana, mnatukanana, mnapeana matalaka, jua kabisa jini mahaba ameingia ndani yake, aidha yupo kwa mwanamume ama yupo kwa mwanamke.
Lakini athari zake zinatofautiana pia. Katika hapo hapo kwenye dalili, athari za kumjua kwamba wewe una jini mahaba zinatofautiana kwa sababu anaathiri kiafya na anaathiri kiuchumi. Sawa, eh? Vipi sasa anaathiri kiafya jini mahaba? Kwa mwanadamu wa kiume ambaye anaathiriwa na jini mahaba wa kike, afya yake inaharibika. Kwanza atapoteza nguvu za kiume. Kuna watu wanapoteza nguvu za kiume katika njia tofauti. Wako wengine ni maumbile yao wameumbwa tayari hawana nguvu, lakini wapo wengine ambao nguvu zao zimeharibika kutokana na upigaji wa masturbation. Wako wengine nguvu zao zimeharibika kutokana na jini mahaba. Huna lolote ulilofanya, unajikuta tu wewe ukikutana na mwanamke nguvu huna, ama ukiingia huwezi kukaa muda mrefu, na ama ukiingia unajikuta huwezi kumaliza, unaishia njiani. Jua kabisa wewe ndugu yangu, jini mahaba amekuathiri. Lakini pia ukiota mwanamume unafanya mapenzi na mwanamke na unajikuta asubuhi umeharibika, yani kana kwamba ulikuwa umekutana na mwanamke wa kibinadamu, jua kabisa wewe unafanya mapenzi na jini mahaba, na athari yake atakuharibu nguvu za kiume. Lakini si hivyo tu, ili kujitambua wewe mwanaume kwamba una jini mahaba, jambo jingine kubwa ambalo tumeelezea katika hapo ni kwamba utapoteza ladha ya ndoa, ladha ya tendo la ndoa. Kwa maana kwa kuwa ushakuwa umezoea na unasikia raha kufanya tendo la ndoa na jini mahaba, basi ukija kufanya na mkeo huku hutosikia chochote, unajiona tu unamridhisha yeye mwanamke, wewe huna chochote unachojisikia na wala humtamani. Hata ukiwa uko nje unasema nataka nirudi nimwone mke wangu, nifanye hivi tufanye vile, lakini unapoingia tu ndani ya nyumba ukimwona tu yale yote na kuharibika, unajikuta unajawa na hasira. Wewe mwanamume umeathirika, na hizo ni dalili za kuwa una jini mahaba kiafya. Lakini tukirudi hapo hapo kwa mwanamama, dalili zake na athari zake ni zipi huyu jini mahaba kwa mwanamke wa kibinadamu ambaye huyu anakuwa ameingiwa na jini mahaba wa kiume? Moja kwa moja tunakuja kusema kwamba dalili ya kwanza kujitambua hivyo ni period yako mwanamama kutokuwa sawa. Yani menstruation cycle yako itakuwa haiko sawa sawa, kwa maana mwezi huu unaweza ukaingia tarehe 10, mwezi ujao ukaingia tarehe 15, mwezi ujao ukarudi tarehe 3, mwezi ujao usiingie kabisa, ama ikatoka nyingi, ama ikatoka kidogo, ama ikatoka mapande mapande, ama yani ili mradi menstruation cycle yako, period yako isikae vizuri, jua mwanamama wewe umeathirika na jini mahaba. Jambo la pili, kutokusikia ladha ya tendo la ndoa. Ukijiona wewe husikii ladha ya tendo la ndoa, jua moja kwa moja wewe jini mahaba amekuathiri. Jambo la tatu, kumuota unafanya naye tendo la ndoa. Yaani mwanamama kuota unafanya tendo la ndoa na mwanamume unayemjua ama usiyemjua, jua moja kwa moja wewe umeathirika na jini mahaba. Ndo inapelekea sasa hapo kupoteza ladha ya tendo la ndoa. Wewe mwenzako anasikia raha na anajua anakupa raha, kumbe wewe muda huo unasikia maumivu, unahisi tafrani, unatamani amalize, humtaki hata kumwona. Jua moja kwa moja wewe jini mahaba mama yangu amekuathiri. Wewe unapaswa unitafute, unieleze katika hizo dalili ulizokuwa nazo ili niweze kujua namna gani ninakusaidia insha Allah. Lakini tukiendelea, dalili nyingine ya kujitambua wewe mwanamama kiafya una jini mahaba, kwa wale waliolewa ama ambao hawajaolewa lakini wapo kwenye mahusiano, wana kawaida ya kupoteza watoto. Si kuwapoteza katika hali ya kawaida, yani kwa maana kuharibu ujauzito. Ukiona wewe ni mwenye kuharibu ujauzito mara kwa mara, jua moja kwa moja wewe una jini mahaba. Lakini katika huyo jini mahaba yupo katika ukoo wa Ummu Mulda. Ummu Mulda ni jini ambaye yupo katika ukoo wa jini mahaba, ambaye kazi yake yeye ni kula watoto wa tumboni. Kwa maana yeye chakula chake kwanza ni damu ya mtoto wa tumboni, cha pili ni ile nyama iliyokuwepo.
Kama umejiona una dalili za namna hizo ambazo tumeziongelea kutokea mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi, jua moja kwa moja wewe umeathiriwa na jini mahaba. Kwa hiyo insha Allah namba zangu za simu zinapita hapo chini, utaziona za WhatsApp. Kwa wale watu ambao mko nje ya nchi, mnaweza kuwasiliana kwa mimi kupitia WhatsApp, kupitia Imo, kwa namba hizo ambazo zinapita hapo biidhnillah. Lakini pia si hivyo tu, unaweza kunitafuta pia kwa kupiga kawaida kwa wale ambao mpo nje ya nchi. Ukiona una ndoto ambayo huielewi, ukiona una maradhi ndani ya mwili wako, una vitu ndani ya mwili wako vinakutokea lakini hujui ni nini na unahitaji ufafanuzi, basi usisite kunitafuta. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutalitatua hilo, liwe ni jini mahaba, iwe ni jini rubamba, iwe ni jini amqis, iwe ni jini samsuri, iwe ni maradhi ambayo yapo katika mwili wako, iwe yanasababishwa na jini mahaba au zaidi, basi insha Allah tutafutane niweze kukushauri. Ama likihitaji dua, basi tutakuwa kwa pamoja, tutamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo zito ambalo linalokusibu wewe. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna zito, fa innamal usri yusra, kwa kila uzito kuna wepesi mbele yake, basi wepesi utatokea kwako biidhnillahi insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.